So as you can see, wadhi moto imefika, moto imefika kwa bridge, like imechoma kutoka huko Mumbai chini hadi kwa bridge. So nikisema ni soko yote imeenda, literally ni soko yote because huku hivi ndo kila mtu kujia nguo. Ile section imebaki ni ile iko huko hivyo juu kwa Gashosho bado, but huku kwingine kwote like hata sijui niko wapi, like hata siwezi kuambia ati hapa ndo kulikuwa kunauzwa, sijui hapa kulikuwa kunauzwa, because it's the entire thing, it's the entire market. Kwa moto imefika, moto imefika manze. In the history of Gikomba moto kaa haijaitokea. Nyumba za mawe, si unaona huku venye kunakaa, kuna hadi wasee wamededi. Kuna hadi wasee wamededi. Ni sad sana, ni sad sana kuona venye hii soko inasaidianga watu wengi and the damage.
Khokuchomera alie kijana ivoyera alie.
Acheni simama hapa hivi muone a clearer view. This is how it looks like. Ni Gikomba yote, like Gikomba yote iko chini. Ukisikia nikwambia Gikomba yote iko chini, ni side ya viatu imebaki peke yake. Side ya viatu peke yake ndio imebaki. Otherwise place ingine yote iko chini. Yeah. Kwa nguo na bags kumechomeka kote, kwa food kote kumechomeka. Inaendelea kuchomeka. Place tu ya viatu ndio imebaki. Like acha niflick camera. Kila place imechomeka, iko chini apart from kwa viatu peke yake. Otherwise everything else iko chini. Soko ya fish iko pale, haijachomeka but hizo surroundings zake zote zimeblaze.
So nasikia kuna section nyingine yenye ni county ama ni government ilijenga kitu kama hii. So hiyo section ndio haijachomeka peke yake. Hizi section zingine zote zimeungua, mtu wangu. Kama kuna conflict kati ya cartels na hawa wenye hivi vibanda, there's another way, there's too many options to deal with this situations, ndio? Tuseme tu kwa mfano ni kuna hiyo beef, because ni mara ngapi Gikomba imeungua? Mara nyingi sana, countless times. Hii na wanasema hii ndio worse zaidi. Kwanza hii bro imechomeka yote, si yote, as in imechomeka the biggest part. Sasa before ilikuwa inachomeka half maybe, ama inachomeka section fulani, but right now mtu wangu imechomeka yote bro. Eh? So kama ni government wanataka hii space, wanaweza hata tafuta njia nyingine kuliko kuunguza, because hii ni hasara bro, na hii ni tax. Hawa watu wanalipa tax, wanalipia county government inakuja na inapiga tax daily, inachukua ni 2020 ama ni 50 50, I don't know. But sasa ni mara ngapi bro investors wana risk? Kuna mjamaa hapo ameweka pesa yake ya HELB for real, ama kuna mjamaa ameweka pesa yake ya fee, sasa hiki kimemramba mtu wangu. Kuna mtu anaenda akauza kitu huko akasema acha niweke biz ya manguo hapa, sasa hiki kimemramba. Ni situation nyingine very disappointing, lakini ndio hivyo mtu wangu. But kama kuna issue between cartels or kama kuna issue na hii land, nasikia mnasema sijui land ni government wanaitaka, si mnaweza tafuta njia ingine man, instead of burning down these houses mtu wangu, kuchoma hizi houses na hizi ma assets mtu wangu, there's a lot of money wasted for real. Ah, Nairobi na kuna mashida mengi. Nairobi kuna mashida kibao sana. Kama si crime ni hii moto, kama si moto ni madem sijui wanauana huko, wanauawa bro. Kama si like bro, kama governor ameshindwa kurun hii county atolewe aweke governor mwingine. Kama president ameshindwa kurun hii country atolewe apeleke president mwingine bro. One term is real bro, inafaa kuwe real.
Naelewa, tuache kasumba kwa tukiwaregesha ati acha tuwapatie zi bro, kama mtu hatubambi aende home. Watu wamepoteza do hapa na vile sasa hakuna do. Unaona sasa hivi vile economy iko, hakuna kitu sasa hivi. Alafu mtu anaamka, ama anapigiwa simu kwenye yako, anaambiwa basi keja yako imechomeka ama business yako imechomeka, ataanza square one. Sasa jamaa inabidi anakimbia tena anachukua loan, ama maybe alikuwa amejipanga. Unajua si kila mtu pia labda ako level hiyo ya kujipanga sasa hivi. Elewa. So maybe wengi watakimbilia loan. Sasa hiyo ni another debt. Na maybe kuna mmoja alichukua loan na yake hapo. Bro, you see? Ah, kama mtu umeshindwa, kama mtu unataka hiyo land, Ama maybe wamekuwa wakipeana onyo lakini watu hawasikii. Lakini zi bana, there's a different way. Hata heri mbomoe hizo keja kuliko mchome. Unajua at least kubomoa mnaweza pata tu vitu kidogo. Ama mnaweza before bomoe, unajua kuna ilani. So mtu ana, oh, kuna ilani, watu wanaanza kuhepa. Lakini kuchoma bro, haikuji na ilani, hiyo inakuja tu ghafla. Nani anaweza kuandikia ati nataka kuchoma hii keja? Yeah, but it is what it is anyway. Sure. Ndio maana nawaambia heri mu to elect next time, to elect watu wengine wa maana zaidi kuliko kuelect hao mafala. Sawa. Because niko sure hii ni leadership crisis. Because ingekuwa leader wa maana mwenye ana make sense angeelewana na kama ni cartels ama angeelewana na whatever responsible for this shit. Lakini sasa ndio hiyo. Me, I'm just saying how I see it. Inaweza kuwa niko wrong. But yote tisa ni kumi. Yote tisa kumi ni watu wamepoteza mali ya mamilioni ya pesa na si mara ya kwanza hii. Hii si bro, kitu kinanishangaza ni kuwa hii kitu ina happen over and over and over again. Hamtafuti, hampati suluhisho. So hata miaka ingine inakuja next bro, itakuwa ina happen bado. Ah, come on now. We are too grown up sasa bana. Tukue watu wazima for once bro. For once. I'm just saying. Unajua mimi ni third party, niko tu huku naangalia. I'm outside looking in, lakini ukweli usemwe. Lazima tutafute suluhisho. Hatuwezi shinda tukifanya the same thing over and over again. See.